Alikataa katakata kuzungumza kwa mara ya kwanza kwa kuonekana kudunishwa mbele ya watu wa Mlima Kenya. Dakika chache baadaye, Gachagua hakusita kuvimbisha misuli yake ya kisiasa jukwani, akijipodoa kwa sifa sufufu kuwa yeye ndiye nguli rasmi wa Mlima Kenya.
Mr. President, nimeona magazeti wakiandika ati kutakuwa na confrontation hapa. There will be no confrontation. This is a solemn occasion.
Gachagua akimwashiria Rais William Ruto kama msaliti wa Mlima Kenya, akitaja kulegea kazini licha ya kumtimua afisini.
Ni kweli ulinitoa kwa ofisi, lakini kunitoa kwa roho za hii watu ni kibarua, ni kibarua. Kunitoa kwa roho ya hii watu ya mlima ni kama kukata miti ya mugumo na wembe.
Kinasa sauti kilitokota zaidi, Gachagua akiapa kumwonyesha kivumbi cha hadharani wakati wa uchaguzi ujao eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua.
Wewe huku unaitwa Kamau, huku unaitwa Njoroge, ulikuwa unaitwa William Kipchirchir Arap Ruto, si ndio? Na tukaupatia kura ze wenu, unasimama juu ya gari ukusema sisi ni wakabila, unatuumiza kwa roho.
Jiko lilishika makaa huku mawimbi yakielekeza moto kwa Rais William Ruto alipopewa fursa ya kuzungumza kwa hadhira seneta wa Nyandarua John Methu.
Mheshimiwa Rais, tulikuwa na wewe pale kwa Mama Mukami Kimathi, ukatuambia barabara ya kutoka Kinamba kwenda Karangatha kwenda kwa haraka itawekwa lami na haijawekwa. Nimepiga siasa gani? Kazi yetu sio kuja hapa tu ati kukupigia makofi, lakini hata kama ninakuheshimu Mheshimiwa Rais, jambo moja tu ujue na kuheshimu, lakini mimi sikuogopi. Hata unipige, hata univuruge, hata ufanye nini Mheshimiwa Kwenya, kwani seneta wa hapa ni nani? Nilikuwa nataka kuambia Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, hiyo maneno unatusi Rigathi Gachagua, leo ako hapa mtusi ndio tujue wewe.
Maji yalipozidi unga, kinasa sauti nacho kilizimwa.
Umwambie Kimani Ichung'wah tunaenda Kikuyu Saturday. Amepanga wakora kupiga watu, kuchoma manyumba, kuharibu biashara. Mwambie Kimani Ichung'wah awache hiyo ujinga na utoto, umepitwa na wakati. Nikakwambia hao vijana utembea na hawa watakuweka kwa shimo.
Spika wa bunge la kitaifa Moses Masika Wetangula alirushiwa makombora hayo hayo sawia.
Bwana Spika, nimesikia ukiongea mambo ya standing orders. I want to draw your attention to standing order number 51. That to discuss somebody who does not sit in the National Assembly, there must be a substantive motion. It requires that a member delivers a written, signed motion approved by Speaker before it is placed on order paper for debate. For 5 times, umekubalia bunge kuongea juu yangu without a substantive motion. You have let the National Assembly down. You are the Speaker of the National Assembly, not a youth winger for UDA. Wewe, if Kimani Ichung'wah wants to discuss me, let him move a substantive motion in accordance with order, standing order number 51. Kati guo. Matindaga makĩnjarĩria kũu ta ndĩ kĩĩ kĩao. Eh? Na rĩu rĩ, speaker ũyũ rĩ, nĩ wakiri na ndarũmagĩrĩra watho. Na nĩ akwenda akĩrũmĩrĩra watho. Kati.
Rais William Ruto vilevile alipotwikwa jukumu la kupeana hotuba yake, aling'oa nanga kwa majira ya juu zaidi, akiwavua mavazi wapinzani wake kwa kukosa kutimiza miradi yao.
Si hawa ndugu zangu wamepata nafasi, wameniongelelea hapa, oh, sijui nini, one term, Kasongo, sijui nini. Mimi nitakuja hapa kuwajibu na vitendo. Na mimi nimesema hivi, taifa letu la Kenya, mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya kwa mapenzi ya Mungu na kura zenu wakati huu, mimi nitaunganisha taifa letu la Kenya. Ndio nilitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja, na hatuwezi kukubali wale watu ambao wanatuhubiria ukabila na chuki na migawanyiko. You have no space in the Republic of Kenya. You cannot. Hamuwezi kuja kutuambia ya kwamba mimi sina vita, mimi naelewa Nilipigiwa kura na watu wa mlima. I understand that. Mimi si wazimu na mimi si mjinga na mimi si mlevi. I know what I'm doing. Na mimi urafiki mimi nimetengeneza na watu wa mlima hii sio urafiki ya siku mbili tatu ama nne. Na mimi naelewa mtu asiniletee vita yake alete kati yangu na watu wa mlima. Mimi I know how to work with the people of mlima.
Viongozi walioandamana na rais kwenye hafla hiyo wakibaki kinywa wazi, huku wengi wakikwepa jukwaa.
Forward as a community, as a nation, we learn how to respect families, communities, and I want to request that we put down political temperatures to allow mourning, because we have a lot of opportunities to do politics outside the church and outside the events like this one when we want really to support Mrs. Kiaraho, the children, and the people of Ol Kalou.
Innocent Ogaro, Soft TV, Nairobi.